Rais wa Urusi Vladimir Putin amemshukuru mwenzake wa China Xi Jinping kwa juhudi za nchi yake za kutatua mzozo unaoendelea nchini Ukraine wakati wa mkutano wao wa kilele uliofanyika leo mjini Beijing. Wakati wa mkutano huo, Xi amesema nchi yake inataraji hivi karibuni Ulaya itarejea kuwa katika hali ya amani na utulivu, na kuongeza kuwa China itatekeleza jukumu muhimu la kufanikisha hilo. Tatu Karema na mengi zaidi.
Wakati wa ziara ya Putin nchini China, Xi amemhakikishia kiongozi huyo wa Urusi kuhusu ushirikiano wa karibu. Vyombo vya habari nchini China vimeripoti kuwa Xi amemwambia Putin kwamba kuimarika kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili kunachangia katika amani, utulivu na ustawi wa kanda hiyo pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Vyombo hivyo vya habari pia vimeripoti kuwa kiongozi huyo wa China hakutaja kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine wakati wa hotuba yake ya ufunguzi, lakini amesema kwamba mahusiano kati ya Urusi na China yameimarika na kuhimili jaribio la mabadiliko ya mazingira ya kimataifa. Ziara hiyo rasmi ya Putin nchini China inakuja wakati ambapo vikosi vya nchi yake vinaendeleza mashambulizi katika eneo la Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraine yaliyoanza wiki iliyopita, huu ukiwa uvamizi muhimu zaidi wa mpakani tangu kuzuka kwa vita kamili vya Urusi nchini humo. Putin amesema atamjulisha kiongozi huyo wa China kwa undani zaidi kuhusu hali nchini Ukraine na kushukuru kwa mwingilio wa China na washirika wake wengine katika kudhibiti hali hiyo. Rais huyo wa Urusi ameongeza kusema wawili hao wamepanga mazungumzo zaidi ya sera za kigeni katika mkutano usio rasmi baadaye leo. Kabla ya kutoa kauli zao, viongozi hao wawili walitia saini taarifa ya pamoja kuhusu kuimarisha ushirikiano wa kina na wa kimkakati kati ya mataifa hayo mawili kwa kuadhimisha miaka 75 ya uhusiano wao wa kidiplomasia. Xi amesema China na Urusi zitaendelea kushikilia msimamo wa kutokuwa na miungano na pia kutolumbana. Kwa upande wake, Putin amesema,
Считаем необходимым вести дело к построению надежной и адекватной архитектуры безопасности в Азиатско-Тихоокеанском регионе, в которой нет места закрытым военно-политическим альянсам.
Tunaona ni muhimu kufanya kazi katika kujenga mfumo thabiti na wa kutegemewa katika eneo la Asia Pacific ambapo hakuna nafasi ya miungano ya kijeshi na kisiasa iliyofungamana.
Мы считаем, что это очень вредно закрытым военно-политическим альянсам.
Tunaamini kwamba ni hatari sana na hatua isiyokuwa na tija kuunda miungano hiyo.
Мы считаем, что это очень вредно и контрпродуктивно создание таких альянсов.
Wakati huo huo, Xi amesema yeye na Rais Putin wanakubaliana kwamba wanapaswa kuzingatia maswala yenye maslahi kwa mataifa hayo mawili, kujikuza na kuimarisha ushirikiano wa kimaslahi na pia kuwezesha mafanikio ya kila mmoja. Mkutano wa leo ulikuwa thibitisho lingine la urafiki usiokuwa na mipaka kati ya mataifa hayo mawili waliokubaliana mnamo mwaka 2022 kabla ya Urusi kuanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine. Tangu wakati huo, Urusi imekuwa ikitegemea zaidi China kiuchumi, wakati ambapo vikwazo vya mataifa magharibi vimekatiza ufikiaji wake wa sehemu kubwa ya mfumo wa biashara ya kimataifa.
Mashariki ya Kati. Jeshi la Marekani limekamilisha ujenzi wa bandari ya muda kwa ajili ya kupeleka misaada kwenye ukanda wa Gaza licha ya kuendelea kwa mashambulizi ya Israel kwenye miji ya Rafah na Jabalia. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema wanajeshi wake watano wameuawa huko Gaza. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Kamandi kuu ya jeshi la Marekani imesema leo Alhamisi kwamba bandari ya muda inayoelea itakayorahisisha kuingizwa misaada imekamilika kwenye pwani ya ukanda wa Gaza. Kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kamandi hiyo ya jeshi la Marekani imesema malori yaliyobeba msaada wa kibinadamu yanatarajiwa kuanza kusonga mbele kwenye fukwe za pwani hiyo na kwamba Umoja wa Mataifa utapokea misaada na kuratibu shughuli za usambazaji msaada Gaza. Bandari ya muda ambayo ilichukua wiki kukamilika itatumika kama kitovu cha kupeleka misaada kwa vile Gaza yenyewe haina bandari ya kina cha kutosha kwa meli kubwa za mizigo. Kulingana na taarifa za awali za Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ni kwamba takriban malori 90 ya mizigo yataingia kwa siku ukanda wa Gaza kupitia kituo hicho, na baadaye bandari hiyo itakuwa na uwezo wa kusafirisha malori 150 kwa siku. Misaada inayotarajiwa ni pamoja na chakula, maji na dawa. Kwa upande mwingine, jeshi la Israel limesema kuwa wanajeshi wake watano wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwa kupigwa risasi katika shambulizi la jeshi ambalo halikukusudiwa. Wanajeshi hao waliuawa jana usiku katika eneo la kambi ya wakimbizi la Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina pia imesema leo kuwa wanajeshi wa Israel wamewaua Wapalestina watatu katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan.
Huko Lebanon, vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya nchi hiyo vimesema kuwa shambulizi la anga la Israel limefanywa usiku wa kuamkia leo mashariki mwa Lebanon. Shambulizi hilo limefanywa saa chache baada ya kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Israel. Hapo jana, jeshi la Israel lilitangaza kumuua mmoja wa makamanda wa Hezbollah katika shambulizi la kombora kusini mwa Lebanon. Huku hayo yakijiri, Mahakama Kuu ya Haki ya Umoja wa Mataifa inatarajiwa kusikiliza kwa siku mbili kesi iliyowasilishwa na Afrika ya Kusini ya kuitaka Israel kusitisha operesheni yake ya kijeshi katika mji wa Rafah. Na baadaye leo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao kisicho rasmi kujadili hatima ya mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza.
Tukamilishe na mzozo unaoendelea huko New Caledonia. Serikali ya Ufaransa imetangaza amri ya utawala wa hali ya hatari kwa kipindi cha siku 12 katika eneo hilo. Hatua hii inafuatia maandamano na migomo iliyosababisha vifo na vya kupinga mageuzi ya sheria za uchaguzi ambao hazitakikani na wakazi wa himaya hiyo ya Ufaransa. Josephat Charo yuko hapa studio kuelezea mapya yanayojitokeza.
Ufaransa imetuma vikosi kupiga doria katika bandari na viwanja vya ndege, imepiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok na kuweka sheria hiyo ya hali ya hatari baada ya siku tatu za machafuko ya umwagaji damu yaliyosababisha vifo vya watu watano na mamia ya wengine kujeruhiwa. Maandamano hayo ya kupigania uhuru yanapinga mpango wa Ufaransa kulazimisha sheria mpya za uchaguzi katika kisiwa hicho cha bahari ya Pasifiki na yamegeuka kuwa machafuko mabaya kabisa tangu yale yaliyoshuhudiwa mnamo miaka ya 1980. Barabara za mji mkuu Noumea, ambazo zina miti mizuri ya kupendeza na ambazo kwa kawaida huwa zimejaa watalii, zimejaa taka na maafisa wa usalama wanaopiga doria wakiwa ndani ya magari yasiyoweza kutobolewa kwa risasi. Baadhi ya wakazi wamerundika vitu vya nyumbani kuweka vizuizi vya barabarani. Waandamanaji walichoma biashara, magari na kupora maduka, na vizuizi vilivyowekwa na waandamanaji vimezifunga barabara na kuifanya kuwa vigumu kufikia dawa na hatua za matibabu na chakula katika kisiwa hicho. Ufaransa imesema ina matumaini ya kurejesha amani na utulivu katika kisiwa hicho katika saa zijazo. Haya yamesemwa na waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin hivi leo. Ufaransa imeituhumu Azerbaijan kwa kuingilia mambo ya ndani ya New Caledonia. Azerbaijan kwa upande wake imejibu ikisema inakanusha, huku ikieleza madai ya Ufaransa kwamba hayana msingi wowote. Waziri wa mambo ya nje wa Azerbaijan Ayan Hajizade amesema wanapinga kabisa kuwa na mafungamano yoyote kati ya viongozi wanaopigania mapambano ya kupigania uhuru huko New Caledonia na viongozi wa Azerbaijan. Taarifa za hivi punde pia zinasema kwamba afisa mmoja wa polisi aliuawa na risasi iliyofyatuliwa kwa bahati mbaya. Haya yamesemwa na waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin.
Shukran sana Josephat Charo.